Huyu.
Sisi tulikuwa tunachagua hustler. Huyu mwenye yako sio yeye. Tunajua yule ambayo tulichagua. Yule ambaye alikuwa anasema serikali ya mama mboga, makanga, mandereva, bodaboda, nitaunda serikali na wao.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Wao walienda wapi?
Vijana.
Mimi nataka nikwambie, ufalme hautetemeshwi na maombi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ufalme hautetemeshwi na unabii.
Mm. Mhm.
Ufalme inatetemeshwa wakati mfalme mwingine amezaliwa.
Mhm. Kumaanisha?
Wakati mfalme anaitwa Herode alisikia ya kwamba kuna mfalme anaitwa Yesu Kristo amezaliwa na ni mtoto, alitetemeka pamoja na Yerusalemu yote.
Mhm. Mwingine. Mm. Sasa hapo kwa mfano mwingine ambaye anaweza kufanya hii kutetemeka, unafikiria ni nani?
Wakati huo, I refer you back 2022, kulikuwa na hustler na dynasty.
Mm. Mhm. Yeah.
William Ruto is very sharp. Alitumia hiyo slogan ya hustler versus dynasty.
Mm. Na mbona Riggy G alipokuwa pale kwa Obinna aliuliza, "Do you mean sharp?"
Pardon?
Alisema wakati Riggy G, huyo Rigathi Gachagua the former deputy president, alikuwa amehostiwa pale na Obinna. Obinna aliuliza swali ya mambo na sharpness.
Very good.
Lakini si Riggy G alikataa.
Mimi alikataa ni kweli, lakini kitu moja mimi nataka nikwambie, William Ruto even now is very sharp guy.
Eh. Mm.
That guy sio mtu ambaye unaweza kuja kumuundermine ati useme ya kwamba is a stupid guy. That guy is very sharp. Wewe unataka kuniambia huyu mtu alichukua kiti Uhuru akiwa amekalia kiti, Matiang'i alikuwa pale, hao watu wote na majeshi ilikuwa pale, na huyu jamaa akachukua kiti.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe unataka kuniambia huyo mtu ni fala?
Uh-huh.
Huyu mtu ni mtu sharp sana.
See, he received no, mheshimiwa, he received sympathy votes.
Lakini sikiza, mimi nikwambie kitu moja. Let me tell you, not sympathy vote.
Eh.
That guy alitafuta kura. Huyu mtu ile kuzunguka alizunguka dunia hii, hakuna mtu alizunguka dunia hii kama yeye.
Na si alikuwa anatuonyesha mabaya ya the former president.
Let me tell you, hii vitu yote mnaona, it is biblical.
Mm.
William Ruto, ukisoma Biblia, kuna jamaa anaitwa Farao.
Mhm.
Farao alipopanda, alipokuwa kwa uongozi,
Yeah.
Biblia inasema evil spirit from God came forcibly.
Mhm. Mheshimiwa, come on.
Unanielewa? Mimi nataka nikuulize, mimi hata yule Ruto ambaye alikuwa anaenda kanisani hapa kwa mlima, akifika huko anaimba Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania, analia mpaka kwa pulpit, analia mpaka kwa pulpit.
Yeah. Mm. Yeah.
Huyo alienda wapi?
Mhm.
The evil spirit imemuingia.
Mheshimiwa, you want me?
Unajua, wacha tuongee ukweli, hakuna mtu haezi ingiwa na hiyo.
Uh-huh. Evil spirits.
Na wacha nikwambie, mimi hata nataka nimwambie asikie mahali yako. Unajua sasa, afadhali tuseme, kwa sababu mapasta wanaogopa kusema ukweli.
Yeah.
Hao ndio walienda wakasema mbingu imenena. Mimi nataka niwaambie pia hiyo mbingu ilinena.
Uh-huh.
Wanaweza kuja na waseme kwa nini? Kwa sababu kuna jamaa alikuwa anaitwa Saul.
Mm. So,
Saul alitumiwa, nabii Samuel aliambiwa aende achague Saul kama mfalme.
Mm. Mhm. Yeah.
Si ni kweli?
Mhm.
Alafu alipochagua Saul kama mfalme, Saul akafanya mambo ambayo alichukiza Mungu.
Mm. Mhm.
Immediately Mungu aliambia tena Samuel, enda sasa utoe Saul, uweke David.
Yes.
The same same guy. Yule mtu tu alitumwa akaenda kuchagua Saul, akaambiwa sasa mimi sitaki Saul tena. Mpaka hata yeye akauliza sasa, na wakati Saul atasikia ya kwamba
Uh-huh. Nimeenda.
nimeenda kuchagua mfalme mwingine anaitwa David, Saul ananifanyia nini?
Uh-huh. Yeah.
Unanielewa?
Uh-huh.
Lakini kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu aliamuka na kwenda. Hawa mabishop, hawa mapasta ambao walituambia huo wakati, unanielewa?
Uh-huh.
Walituambia huo wakati ya kwamba ati sasa mbingu imenena.
Mm.
Kama mbingu sasa imenena, tutoe huyu, wasinyamaze, waende tu waongee, watuambie sasa.
Mm. Okay. Warudi.
Yes, watuambie sasa mbingu iko wapi? Kwa sababu God is always talking.
Eh.
Mungu hawezi nyamaza. Kama wakati huo hakunyamaza wakati ati Saul alifanya hizi vitu. Unanielewa?
Mheshimiwa, turudi pale kwa State House na Ukambani.
Yes. Mm-hmm.
Nimeona pia wakati hapo ama jana the top leaders of Ukambani, just to say the kingpins wale Dr.
Yes.
Stephen Kalonzo Musyoka, Wavinya Ndeti, those hao wakubwa, the governors hawakuenda State House.
Yes.
What does that mean to Kamba people actually?
It is because these people, our leaders, they understand that you don't need to go to State House.
Speaker wa Kitui alienda.
Ni sawa. Lakini you don't need to go to State House. Ndio sasa ati wewe upate maendeleo. Unakumbuka hata James Orengo mpaka saa hii ile kupigwa anapigwa na hao watu wetu wa huko Nyanza.
Yeah.
Wanamwambia sijui James Orengo State alisema vizuri sana. Akasema wakati tulipata katiba, mtu akikuletea maendeleo si ati anakufanyia favor. Hapana. It is your right. Na mimi wacha nikwambie kitu moja. Let me tell you. Wale watu.